How are you? How are you ni? Mko sawa? Mimi naona mko sawa sana. Ketini tafadhali. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God kanisa. Amen. God is good and all the time, and that is his nature. Ya kwanza kwa majina ni Pastor Beth. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Wale wanategemea Mungu wameokolewa, si ndio? Tunategemea Mungu tukiwa tumefanya nini? Tumeokolewa. Wacha nishukuru my bishop kwa sababu ya kunipatia muda hii. I'm honored, Bishop. God bless you kwa kunikubalia siku ya leo nisimame kwa hii sanctuary ndio niweze kunenea watu wa Mungu. May God bless you and lift you, lift you higher. Hallelujah. Nataka tuombe so that we can start. Baba, katika jina yako, I have come before you, O God. I just want to honor you and to bless your name, O Redeemer. Asante Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Thank you, God, because you have gathered here, O Lord. Because of your word, O Jehovah. Because of your mercy, O Redeemer. That's why we are here today, O Jehovah. Na kuomba Jehova Roho Mtakatifu ashuke awe ndani mwangu ndio niweze kunena neno lako Jehovah. Me, I don't know what to say, O Jehovah. I don't know what to tell your people, oh my Father. But with you, God, but trusting you, O Redeemer, utaniweka neno kwa mdomo yako ndio niweze kuwapakulia, O Jehovah, na wale na washibe. May your name be honored, na ni katika jina yako nimeomba na kuamini. Amen, amen. Nataka Pastor Ben, please unisomee Isaia 45 1 to 6, ndio tutapata neno letu leo. Na the headline, naona kama tulikuwa tunaandamana leo kwa kiroho na wa bishop, is about to be chosen. Hallelujah. Hallelujah. Nyinyi mmechaguliwa siku ya leo. That's what Bishop told us today. And that's what our word itatuongoza. That's our theme. Theme yetu ni to be chosen. Hallelujah. Kwa sababu tumechaguliwa siku ya leo. Hallelujah. Amen. Please, Pastor Ben, verse 1 to 6.
Haya ndiyo Bwana aambiayo Koreshi Masihi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya juu na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Hallelujah.
Amen.
This is about being chosen. This is about being chosen. Sisi siku ya leo Mungu ametuchagua tuwe hai kwa sababu yake. Hallelujah. Mungu Mungu akachagua Cyrus, akaona anafaa kuwa mfalme wa Israeli. Haleluya! Na akaamua kumchagua. The main point is this: why were you chosen today? Kwa nini tumechaguliwa siku ya leo? Kwa nini tumechagulia wewe kuja kanisa na wengi wamekaa manyumbani? Haleluya! Kwa sababu Mungu anajua wewe una kazi ya kumfanyia. Haleluya! Praise be to God. Ngai atuthurĩte nĩkĩ? Mungu ametuchagua kwa nini? Kwa sababu anajua tuna kazi ya kufanya. About being chosen, God chose Cyrus to be the king. He appointed him to conquer all the nations. Haleluya! Alimchagua kwa sababu aliona ana uwezo. Haleluya! Alimchagua kwa sababu aliona ana uwezo. Na sisi siku ya leo tumechaguliwa kwa sababu anaona tuna uwezo. Haleluya! Kila mtu hapa amechaguliwa kwa sababu ana uwezo. Haleluya! There is this coronavirus imekuja. Haleluya! Sisi tuko ndani ya kanisa leo. Sisi tuko ndani ya nyumba ya Mungu. Hatukuiogopa. Haleluya! Because we are chosen of God. Hebu jipigieni makofi. Hatukuogopa kamwe. Tutiretigĩra. Na msijali hata nikimiss na Kikuyu. I feel very good when I'm missing it. Haleluya. Lakini nitatumia Kiswahili zaidi. Ngai nĩatũthurĩte. Mungu ametuchagua siku ya leo. Haleluya. Na ndio maana umekaa mahali umekaa because you are chosen of God. Hebu semeni, I'm chosen of God today.
Of God today.
Na kwa sababu, na ndio maana sikuogopa kukaa nyumbani. Hata makanisa nyingi zimefunga siku ya leo, but we are still. We are still going on. We are still moving on because sisi tumechaguliwa. Haleluya. Nataka kushukuru Mungu sana. I want to thank God a lot kwa sababu my bishop, sioni any change today. Naona watu wote wamekuja. Haleluya. Most of the time watu wanashindwa kujitambua wao ni nini. Wakati mwingi mtu anashindwa kujitambua yeye ni nini. Wakati mwingi mtu anashindwa kujifahamu yeye ni nani. Haleluya. Lakini nataka kuambia siku ya leo, nataka uanze kujichunguza. Hata kujichunguza leo, ujue who are you today, because you are children of God. Haleluya. Watu wengi wanafanya makazi wasiokuwa ndio si kazi yao. Andũ aingĩ nĩ mararuta mawĩra matarĩ mao. Haleluya. Nataka uanze kujifahamu who you are today. Nataka uanze kujichunguza who you are today. Are you in a possession? Unafanya kazi ile si yako. You are chosen of God. Haleluya. Na ndio maana tuliamuka siku ya leo tukakuja kwa madhabahu ndio tumshukuru. Hata korona iko ama kama haiko, sisi hatukuogopa. Wacheni tujipigieni makofi. Sisi tutasema sisi hatutakufa. We are not dying. Kuna maiti nyingi zinakufa. Haleluya. Lakini kwa sababu Kenya ni watu wa kuomba sana. Kenya ni watu wa kunyenyekea Mungu. Kenya ni watu wa kujijua their possession. Their possession is to be in God. Their possession is to be in prayer. Haleluya. Sisi tunajitambua tunapaswa kuwa wapi. Praise be to God. We are supposed to be in the house of God today. Mungu ndio alisema tufanye kazi siku sita, ya saba tukuje nyumbani yake and we obey the Sabbath day. And that's what we have done today. Hivyo ndivyo Kuja you thank God in his house, kwa sababu amekuangalia hizo siku sita, siku ya saba akaamua ni yake. Hatujali na hatuogopi. Kenya, we are not dying because we know our position. We know our position. Tunajua where we are supposed to be. Tunajua where we are supposed to stand. Tunajua where we are supposed to go. Hallelujah. Tunajijua na tunajifahamu. Watu wengi wanafanya makazi sio yao. Mungu hakuchagua mtu, hakuleta mtu kwa hii dunia awe mtu mbaya. Hao ni watu wale wajifahamu. Mungu hakuumba mtu awe mtu wa kutenda mabaya. Mungu hakutuumba tuwe watu wa kutenda madhambi. Haleluya. Hao ni watu wajifahamu. Wao ni watu wajui their possession. But we, because we are children of God, tunajua mahali tunapaswa kuwa. And that's why here we are honoring him, we are praising him, na tumemwabudu sana. Haleluya. Nataka kushukuru brother ya our bishop and your wife. You know your position. You know your position. Ukaamua kujengea Mungu madhabahu because you know your position. Ungekataa kufanya hiyo kazi, Mungu alifikisha na akakupatia uwezo. Vile tunasema siku ya leo, maybe ingekuwa mambo ingine. Sasa hivi we are thanking God because of you. Hallelujah. Because you know your position. Mungu alituchagua ndio tumfanyie kazi. Mungu alituchagua ndio tumwabudu. Hii kazi umefanya itatuma uishi miaka na miaka na uongezewe nyingi na nyingi. Those who trust in the Lord, arĩa metagĩrĩra Ngai na makamwĩhoka, like you who we are in the house of the Lord today, mtaongezewa miaka na miaka na mfurahie miaka yenu ya kuishi. Haleluya, haleluya. Nataka mtu ajiweke in his or her position today. Wewe ulizaliwa na ukakuja kwa hii dunia, Mungu akachagua kwa wengi sana. Hiyo siku ulizaliwa, hiyo siku iliingia kwa umbo ya mama, wewe ukachaguliwa na ukaweza kuwa the winner. Haleluya, ukaweza kuwa the winner, ukaingia na ukafika mahali ulifika kwa umbo ya your mother. Haleluya, na ukawa the winner. Ugikora wĩ thĩinĩ kũu, Mungu akakuunda ndani ya mama yako na ukatoka na ukakuwa ukiwa mtoto mchanga, umekuwa ukiwa mdogo, saa hii uko mkubwa. Haleluya. Ukijiangalia hivi na ukijichunguza hivi, unaonaga wewe unapaswa kuwa nani? Unapaswa kuwa nani? Kwa kanisa, kwa huko, kwa in our country, unapaswa kuwa nani? Ama unafanyaga kazi ile si yako? Haleluya. Kuna watu wanafanya kazi ile si yao. Kuna watu wanafanya kazi ile Mungu hakuwaumba wafanye. Haleluya. Hao ni watu wale wajui their possession. Hao ni watu wale wajui wamechaguliwa kwa nini. Nataka uanze kujifahamu. Ni mimi niambiwe siku ya leo nafanya kazi ile si yako. Wacheni niwaambie, kama unafanya ile kazi si yako, start changing today. Be like Cyrus. Mungu akachagua Cyrus kuwa the king of Israel kwa sababu aliona anaweza hiyo kazi. Haleluya. Alimchagua kwa sababu aliona he is capable to do that job. Na akampromise, I'll give you Nations. We are given strength, tumepewa uwezo. Nitokuhota the nation. The nation ni mashida kama hizi zimetutokelezea. Hallelujah. We are going to conquer the nation because we are the children of God. Hallelujah. Mashida zimetokelezea za corona, tumeweza kuzigonga because we are the children of God. Hallelujah. Hatuogopi kamwe. Hatuogopi kamwe. Hatuogopi. Ile tutafanya is to be in on the knees. Magoti zetu tu ndio tutatumia sana. Haleluya. Magoti zetu tu ndio zitauma. Tumbo zetu zitalia. Kwa sababu ni lazima tujifunge kura ndio Mungu asikie kilio yetu. Hatutalia hivi hivi. Hatutalia tu na kusema, hatutalia tu na kuongea, tutalia with action. Praise be to God. Praise be to God. Mdomo yetu itachoka, koo yetu itakosa mate, kwa sababu this is the time to pray more, more and more. Ndio Mungu atuhurumie. Dunia imekosea Mungu. Dunia imekosea Mungu. Haleluya. Na Mungu amekasirika kwa sababu ya dunia. Dunia imekosea Mungu. But we are children of God. Tutaiweza. Haleluya. Na ndio maana mliona locusts zikakuja, tuka take it for granted. Hatukuchukua hiyo kama ni kitu ati inatisha watu, kwa sababu hatukuiona in Nairobi, lakini ilikuwa that is time ya kuonyesha Mungu amekasirika na dunia. Lakini sasa ikakuja hii ndio kuonyesha makasiriko ya Mungu. How God is angry with the world. Unasikia kuna watu wanakufa 400. Nyinyi wa Kenya, nyinyi mmefanya vizuri. Ndio kuwe hakuna hata mtu mmoja, hata wale wa saba wanasemekana wako hospitali na sio stable. Wako stable. Why? Tuanze kujiuliza. Are we in our position? Tuanze kujiuliza. Tumesimamia ile mahali tunapaswa kusimama. Hallelujah. Are we in the position? Mungu akaambia Cyrus, I appoint you to conquer the nation. Sisi siku ya leo, we are appointed to conquer the nations. The nation ni mambo zile mabaya zinatutokelezea. Ni mambo zile zinatisha sana. Lakini sisi wa Kenya, sisi watu wa Holiness of Christ, hatuzitishiki, hatuogopi. Ama nyinyi mnaogopa? Mimi siogopi, na ndio maana I'm here today. Ningekuwa naogopa singekuja siku ya leo, kwa sababu hata maredi wanaongea, sijui kanisa fulani zitakuja, kanisa fulani watoto wasikuje, kanisa fulani wamefunga. Lakini Mungu ametuhurumia siku ya leo. We are here, all of us. We are here, most of us, because we know our position. Pastor Ben, you know your position. And that's why you come here early in the morning, because you know your position. Hallelujah. Our bishop knows his position. And that's why he pray, pray, pray to you. Anawaombea sana. Anafunga because of you. Ndio msiteseke, ndio msigonjeke, ndio msipate mashida, because he knows his position. Pigieni Yesu makofi. Haleluya. Mungu hawezi kutuchagua siku ya leo kama hatujui our position. Haleluya. Akachagua Cyrus na akampromise good things. Alimwambia, the Lord will open the gate or the cities for him. Atamfungulia the cities, they will never be closed again. Haleluya. Kuna milango zimefungwa kwa watu wa Mungu. Kuna milango nyingi sana zimefungwa kwa watu wa Mungu. Kama this Yote. Haleluya! Nitaifungua yote and it will never be closed again. Haleluya! Nitaifungua yote and it will never be closed again. Akapromise Cyrus kwa sababu alijua Cyrus is his servant. Alijua Cyrus is his servant, na akajua kuna milango zimefungwa kwa ajili yake. Mungu akajua kuna milango zimefungika kwa ajili yake, lakini alipromise, nitakufungulia milango zote. Haleluya! Nĩngũkũhingũrĩra. Haleluya! Nitakufungulia milango zote zile zimefungwa na muovu shetani. Akaendelea akimwambia, he was preparing him. Alikuwa anamuprepare kwa sababu alimchagua. Akaendelea akimwambia, I myself will prepare your way, leveling mountain and hills. Mungu akamwambia hii mwenyewe hakumchagua hivi tu, haukuchaguliwa hivyo hivyo tu. Nataka uanze kujua siku ya leo, ukijiweka your position today, either you are a praise and worshiper here, umechaguliwa kufanyia Mungu hiyo kazi. Haufanyi hiyo kwa sababu ati ni kwa sababu ufurahishe kanisa. Hapana. No, that's your job. You have to do it. Penda usipende, that's your job. Na ukikataa kufanya, utaona ile itakufuata. Hallelujah. If you are an usher here, that's your position. Hallelujah. Wewe kama ni kiongozi wa hii kanisa, hiyo ndio position yako. Haufanyi kwa sababu unafanyia the holiness of Christ. No, that's your position. Hebu pigieni Yesu makofi. That's your position. Kwa sababu kama si your position, ungekuwa hivyo. Haungekuwa praise and worshiper, haungekuwa usher hapa, haungekuwa intercessor. I know there are so many intercessors here. Do you have intercessors in the house? Do you have intercessors in the house of the Lord? Hallelujah. Hey, I know we have. Lazima tuwe na intercessors in the house of the Lord. Kama hatuna intercessors, kanisa itasimama aje? Itasimama aje? Lazima tulilie Mungu. Lazima kuwe na intercessors. Lazima kuwe na watu wa kila aina. Lazima kuwe na mapastors. Lazima kuwe na maevangelists. Lazima kuwe na bishop. Ndio tuweze kulilia Mungu. Were you chosen to do what today? Umechaguliwa ufanye nini siku ya leo? Umechaguliwa nini? Anza kujiuliza, what is my possession today? Niĩ rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Niaje? Nakubaliwa kufanya nini? Nahitajika kufanya nini kwa nyumba ya Mungu? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunakuja kwa nyumba ya Mungu just because Sunday imekuja, tumekuja. We have to know our position. Atakuja kuosha hapa tuna duster. Useme mimi sina uwezo wa kila kitu na sina hii, lakini nitakuwa nakuja kupanguza viti. Haleluya! Hatutakalia viti iko na vumbi because there is people here who know their position. Yes. Nĩtwagĩrĩirwo tumenye, tunatakikana tujue. Lazima ufanyie Mungu kazi hata kama ni kadogo. Hata kama ni kadogo tu. Hata kama ni kuja kupalilia huku. You are capable of doing that. Hata kama ni kuja kupanguza ni nyumba ya Mungu. Hata kama ni kuja mop nyumba ya Mungu. Wewe wĩrutĩre uge atĩrĩrĩ, mimi nitakuwa nikifanya hivi. Tunajiunga hivi, tutakuwa tukifanyia Mungu hii kazi hivi. Tutakuwa tukifagia huku. Tutakuwa tukikuja asubuhi kwa sababu ya intercession. Tutakuwa tukifanya hivi because you know your position. Wale wanafanyia Mungu kazi, hebu jipigieni makofi. Hallelujah. Yeah, we are here today because we know our position. Mungu akaambia Cyrus, I myself will prepare your way. Mungu anawaambia siku ya leo, He is going to prepare your way. Ata prepare your way. He is going to level the mountain. Mahali ziko crooked, atazifanya ziwe straight because of you. Kwa maisha yako kuna vitu ziko crooked, lakini Mungu anakupromise siku ya leo, He is coming to level the mountain. They will be flat because of you. Hallelujah. Praise be to God. Zitakuwa flat because of you. Mahali maisha yako iko crooked, kaa ukijua siku ya leo itakuwa straight if you trust the Lord. If you trust in the Lord. Hallelujah. Praise be to God. Ngai nĩguo aroiga mũthenya wa ũmũthĩ. Hapo verse 2 anatuambia, I will break down bronze gates and smash their iron bars. Atĩ ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma ciothe, ngwananga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera. Kuna njia zetu zinaenda, kuna maishani mwetu unakuwa una plani yoyote, lakini ukienda ukifika mahali hizo unakuta kuna the gates zimefungwa, unashindwa kuingia. Haleluya! Kuna milango zimefungwa na wewe unashindwa kuingia, lakini wacha nikwambie siku ya leo, Mungu anasema He is coming to break them down. He is coming to break them down. Atakuja kuzivunjavunja because of you. Atakuja kusmash them all because of you. Ndio uweze kuendelea hii maisha. Kama ni kwa biashara zako, kama ni kutuzuia kwa hii ugonjwa, hizo milango zimefungwa, anakuja kusmash them down. God is coming to smash them down. Hallelujah. Ngai nĩaroka kusmash them down. Mungu anakuja. God is coming. Usiogope. Stay in the Lord. Usiogope na usistuke. Endelea kwa hii njia ya Mungu. Trust in your God. Start admiring your God. Start desiring your God, because He is coming to smash the gate of the settings just for you. Hallelujah. Ni aroka, anakuja. He is coming. That's the promise he promised to Cyrus. Atamfanyia hiyo yote kwa sababu alimpenda. Hallelujah. Kwa sababu alimchagua. Not because he has chosen you today. Why not you akufanyie hivyo? Ni kuamini tu siku ya leo. Tukae in our position like how Cyrus did. Naye Mungu atakuja kutufanyia anything we want in our life. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise be to God. Hey, there three tunaambiwa, naenda haraka haraka, I know my time inaenda na nimeambiwa na my bishop na I have to respect that. Tunaambiwa all the riches which is hidden in the dark will be yours. God is going to give it into you. Hallelujah. All the riches. All the riches si ya mtu. Hata unaona wakiendesha magari makubwa, Mungu anatuambia all the riches. Utajiri wowote ile imefichwa huko na muovu shetani, kama ni kwa biashara yako ifunguki, all the riches ni ya Mungu. All the riches ile inafichwa na muovu shetani, ati usione. Mungu anakuja kukufungua macho siku ya leo na utaanza kuiona. Praise be to God. Utaanza kujua my possession, ndio nijue where to go and get my riches ile imefichwa na mwovu shetani. Kwa sababu shetani anakufunga macho ndio usijue your possession. Maybe unafanya biashara usipaswi kufanya. Hallelujah. Maybe you are supposed to be in the office of the government and you don't know, kwa sababu unafanya kazi haupaswi kufanya. And that's why your riches is hidden na uioni, because you are doing the work you are not supposed to do. Hallelujah. Labda umeweka To be. Praise be to God. Hallelujah. Tuanze kujiangalia na kuzichunguza ile biashara tunafanya inatufaidi. Haleluya. Tuanze kuomba, kuambia Mungu, my God, ninakuomba put me into my possession, ndio the riches zangu zile zimefichwa na shetani niweze kuzitoa na kuzipata, zinifaidi kwa maisha yangu, na ndio tuweze kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Hey! Muko? Muko? Haleluya. Tuko pamoja. Hata kujichunguza siku ya leo. Are you doing the business you are not supposed to do? Wewe unauza manguo na unapaswa kuwa kwa business nyingine. Wewe ulikuwa mtu wa kusoma sana na ulikataa kusoma kwa sababu ukawa kwa business zingine, ukaharibu maisha yako. You have to go back to school. You are too young. Ndio milango ifunguke ile shetani amefunga. You are too young. Ulikataa kusoma ukasema umechoka sana, lakini maybe wewe ulikuwa unapaswa kuwa mtu mkubwa sana kwa government, lakini ulikataa masomo na ulikuwa unaifahamu, ukasema hapana, imetosha. Haleluya! Nataka uanze kujua, am I in my position? Mimi nimechaguliwa kufanya nini? Nimechaguliwa kufanya kazi gani? Ninafanya ile kazi si yako. Wakati nilijua my business, kazi ile nimechaguliwa kufanya, ndio maisha yangu ilisimama. Haleluya! Wacheni niwaambie siku moja, hai, nikajifanya kuwa business lady. Praise be to God. Nikajifanya kuwa business lady na nikasema nitaanza kufungua nguo Gikomba. Haleluya! Wacheni niwaambie, nilifungua siku ya kwanza, siku ya pili nikachomeka ile sijawahi kuchomeka, kwa sababu nilifanya business ile nilikuwa sipaswi kufanya. Haleluya! Nilichomeka 30,000. Mimi na ni zamani, si saa hii. Nikitoroka huko sikujifahamu kwa sababu nilifanya ile kazi sipaswi kufanya. Nilidanganywa na my niece. Akaniambia, auntie, Mungu anasema, akusema Mungu aliniambia mimi naona tufanye tukusanye pesa kidogo hii na hii na hii ndio tufanye hii na hii. Yeye ni business lady. Haleluya. Lakini mimi nikafanya nini? Nikakubali. Nikaenda kufuata mtu ule Mungu amemchagulia kuwa kwa kazi yake. Nikaenda kumfuata. Haleluya. Lakini akaniambia nitakuwa na kusimamia. Imagine zake zilikuwa zinanunuliwa, zangu zinakaa hapo. Because nafanya ile kazi si yangu. Lakini zake tangu wa leo she is a business lady and she is doing very well. Kazi yangu ilikuwa hii, lakini nilikuwa sifahamu. Wakati niliingilia kuifanya kazi ya Mungu, wakati nilianza kwenda mahali na mahali kutumikia Mungu, that's when my business ilisimama. Hata kama imekuja juu ya my husband, ilisimama na nikaweza kufanya vitu kwa sababu nilitoka huko.
Amen.
Nikaboeka sana kwa maisha yangu. Haleluya. Bwana yangu nilikuwa namwambia nifungulie kazi, akasema hapana, wewe lea watoto, ukimaliza kulea watoto then the time nitakufungulia biashara. Lakini nikasema no, you are delaying me. Nikasema vile wamama wanasema vile wanapewa ya maboga, ndio nikaenda Gikomba. Sikusikiza bwana yangu. Haleluya, ningemsikiza hiyo pesa ingepotea. Mimi nikaomba Mungu, God, what am I supposed to do? Napaswa kufanya aje Mungu? What am I supposed to do? I'm so bored in the house. I can't stay here anymore. Nimezaa watoto, nimewalea, wako kwa mashule, and I'm still in the house. What am I supposed to do, God? Nipatie kazi ya kufanya. Hata kama ni yako Mungu nitafanya. Haleluya! Nilimwambia hata ni kama ni kazi yako Mungu, mimi nitafanya. Akanichagua nikawa singer. Haleluya! Na wakati nilianza kuimbia Mungu, not for money, of course, Lakini maisha yangu ikasimama. Usiseme ati utaingia career ya Mungu kwa sababu because of money. No. Uingie career ya Mungu because of praising his name. Then the others will follow. Zingine zinafuata tu, zinajileta tu, na unakaa starehe. Haleluya. Tumejijua our possession, all the riches which is hidden in the dark, kwa giza, hauoni, umefungwa macho, hauoni, will be yours. Able receive that in Jesus' mighty name. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. The riches which is hidden in the dark will be yours. God is going to give it unto you. God is going to give it unto you. Na atakupatia hii dunia na ya huko juu. Haleluya! Tutapata riches ya hii dunia na ya huko juu. When we learn to know our possession, because we are chosen of God. We are here today because we are chosen of God. Na atatufungulia kila kitu. All the bronze bars zile zimefungwa juu ya maisha yetu, God is going to smash them out. Ata smash them out. He is coming to break them out. Ata break them out because yeah, he's a faithful God. Let's start desiring our God. Let's start desiring our God from today. Ndio tunaambiwa tuanze kutamani Mungu, tuanze kuuliza Mungu, am I supposed to be doing what? Njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai, nĩ wĩra ũrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra? Mwathani, let me know from today as I ask you and you gave it to me. Nilikuuliza Mungu na ukanipatia. Why not you? Hallelujah. Why not you? Why not you? Hata wewe utapewa. You are chosen of God, and that's why you are in the house of the God, of the Lord. And that's why you are here. Holiness of Christ, you are going far. Holiness of Christ, you are going far. Semeni amen. Mutaona maajabu. Haleluya. Mungu atawatumia malaika wake, watakuwa wakiongoza mahali popote mtakuwa mkiendapo. Hallelujah. Because he's a faithful God. Hallelujah. Nyinyi mko na bahati sana, nawaambianga mara nyingi. You have man of God here. Very anointed one. Hallelujah. Mundu ũtetukanĩtie na maũndũ ma thĩ. Hallelujah. Kuna wachungaji wengi lakini wamejimix up na mambo ya dunia na wako na washirika. Ole oi, my God, wasaidie. Nawaambia, you are happy and you are lucky. You have a man of God who is straight in the way of the Lord. Praise God. Hallelujah. Mimi ni mchungaji na ndio Mungu atuhurumie ndio tuweze kufuata njia zake. We are not supposed to judge anybody, I'm sorry. Hallelujah. Only God do judge us. Hallelujah. Only God do judge us. But wacheni niwaambie, muko na mchungaji, muko na bishop, muko na man of God who care about you. Praise be to God. Kaeni mkijua hivyo. Kaeni mkijua hivyo. Haleluya. Lazima mtu awe na mavuli, si ndio? Huwezi kukaa huko nje tu hivi hivi, utaona cha mtemakuni. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Hallelujah. Ngai wa moyo mũrathime na watendee mema. I'm finishing there.